Ziko nyingi sana na hapa vitabu viko vingi sana, lakini katika kusoma tunakuwa tunatumia ni spika. Mfano hii ni spika letu, unaona hii spika huwa wakati tunasomea mtu kwanza tunafanyia vitu sawa, tunamfanyia baadhi ya nyungu safi na nyungu chafu, tunakuwa kwanza tunamuogesha, na baada ya hapo tumeandaa mafuta mazuri sawa ya kumpaka mgonjwa wetu. Yale mafuta tumeandaa kwa utaalamu sawa, ambao sisi wenyewe tumeujua. Kwa hivyo baada ya kumfanyia zile nyungu, baadaye tunampatia yale mafuta, tunampaka mwili mzima. Baada ya hapo ndio sasa tunamweka mbele yetu, mbele sasa ya ofisi yetu hapo ndio sasa tunawasha ile speaker sawa, tunaliwasha alafu tunaliconnect sawa, linafanya kazi moja kwa moja. Ndio sasa tunaanza kutumia moja kwa moja. Unaona ndugu yangu, tuna connect, baadaye ndio tunaanza kumsomea. Unaona, tunaanza kumsomea mgonjwa wetu, na baada ya hapo ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala analeta shifa.
Iwe jini la namna yoyote, iwe jini la namna yoyote, iwe uchawi wa namna yoyote, awe mchawi yoyote ambaye amekuroga, yeye mwenyewe mchawi ataangamia na uchawi wake unarudi kwake, au tunasema tunauangamiza uchawi wake wote, iwe jini lolote subiani au jini lolote lile, sawa. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunamfanyia visomo na jini linatoka. Sawa ndugu yangu Muislamu, ni mimi wako Sheikh wa Kenya, na kwamba ulike, ushare na kusubscribe katika chaneli yetu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Sasa ndugu zangu, kwanza hii Yasini ina mambo mengi, sio hayo pekee yake ambayo nimekutajia, ina mambo mengi sana, kwa sababu hapo mwandishi anasema hii Yasini imefanyiwa mujarabati na ina kubuli kubwa sana na ni dua nzito. Sawa, mwenyewe anasema hivyo, ni dua nzito, ina mujarabati mikubwa sana na ina kubuli kubwa sana na ni dua nzito. Lakini pia akasema unaweza kuitumia katika maombi yako mbalimbali, kumsomea mgonjwa. Sawa, unaisoma kama una shida kubwa ya kupiga ubaya. Sawa, unaweza kuisoma hii Yasini yake. Lakini akasema unasoma kama una kesi au umedhulumiwa. Kwa wale ambao wana kesi mahakamani, wamedhulumiwa, wakafungwa, kama wewe huwezi kusoma unasomewa. Hii ndio Yasini Hilaki, inawaangamiza wale ambao walikusingizia kesi, inawaangamiza wale ambao walikufanyia dhulma, yote wote kwa mara moja. Lakini pia unaisoma au kumsomea mtu aliyesibiwa na jini na sheitani subiani. Unaona sasa, mtu aliyesibiwa na majini, iwe majini ya namna yote, lakini pia sheitani na subiani pia wote wanaangamia kwa kutumia dua hii ambayo inaitwa Yasini Hilaki. Lakini pia akasema pia unaweza kuisoma kama umepatwa na hasad, hasadi nzito. Tunajua watu wanafanyiana sana hasadi mbalimbali, lakini sasa unataka kuiondoa hasadi na vifungo vya kichawi, sawa, na kuondoa mikosi ambayo ilikusibu, vijicho vijicho vyote una uwezo ukaondoa kupitia hii Yasini Hilaki. Lakini pia akasema pamoja na matatizo mengi ya kilimwengu, dua hii ni mujarab. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi nakusihi unapotaka kuisoma kwanza utatafuta ubani zako na bukhari zako cha safi. Kama unafanya kazi ya kuangamiza wachawi, tafuta buhudi chafu. Baada ya hapo, tafuta muda wako mzuri, sali sunna za rakaa mbili. Baada ya hapo, keti kumwomba Mola wako kwa nguvu ya Yasini Hilaki. Allah Subhanahu wa Ta'ala aanze kuangamiza maadui wako ambao wanakuandama vibaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala waangamize majini ambao sasa wanakutesa katika mwili wako, au wanamtesa ndugu yako, au wanamtesa dada yako. Lakini pia unaisoma hii Yasini kwa haja zako mbalimbali. Kuna ndugu zako waliohukumiwa mahakamani kwa kesi za uongo, unaona sasa wamesingiziwa, wakashikwa, wakapelekwa jela, wakafungwa. Kwa hivyo wewe sasa kwa kumsaidia ndugu yako, keti soma hii Yasini Hilaki. Hujui, tafuta ustadhi akusomee. Ukishindwa nifuate. Namba zangu za simu ni 0792093375, 0792093375. Hii ndio Yasini Hilaki na haya ndio maajabu ya Yasini Hilaki. Bila kupoteza muda, ningekaa kidogo nikusomee kama ukurasa Miwili hivi Yasini Ihlaqi jinsi ilivyo, alafu sasa tutaikatisha katikati. Wewe sasa unapotaka kusomewa utanitafuta biidhnillahi tabaraka wa taala. Napatikana katika nchi ya Kenya. Namba zangu za simu kama nilivyokuambia ni 0792093375. Hapo unanipata kwa WhatsApp na pia unanipata kwa njia ya kawaida biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa sababu WhatsApp ndo kuna kuwaga na mawasiliano kwa upana zaidi kuliko hata contact. Kwa hivyo utanitafuta tu kwa WhatsApp, tutazungumza vizuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Na ukiona simu yako haijapokelewa basi usikose kupiga tena, kwa sababu ndivyo mwanadamu tulivyo, tuna kazi nyingi sana ndugu zangu. Na hata wale ambao wananipigia simu mara nyingine hawanipata, basi ni kwa sababu kazi ziko nyingi. Kwa hivyo wewe uvumilie, nikimaliza huko naingia katika upande wa kweli biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo moja kwa moja niingie katika dua, nitasoma nusu. Wewe ambao unaitaka kwa upana, basi utanitafuta kwa namba hizo ambazo nilizokutajia. Napatikana katika nchi ya Kenya. Usikose kushare, kulike na kusubscribe katika channel yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya.